Ndugu zangu Waislamu, kisa cha Nabii Llahi Musa alayhi salam na Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika sura mbalimbali. Mara nyingine ametaja kisa hiki kwa ufupi, na katika sura nyingine amekitaja kisa hiki kwa urefu. Katika Suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqq liqaumin yu'minun inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea kisa hiki katika Suratul Qasas. Allah anamwambia mtume wake, tunakusomea na tunakuelezea habari za Musa na Firauna kwa haki, kwa watu wenye kuamini. Firaun alitakabbar katika ardhi. Firaun alifanya mkubwa katika ardhi, akajalia watu makundi mbalimbali na kudhoofisha baadhi ya watu hao na kuwachinja na kuwaua watoto wao wa kivulana na kuwaacha watoto wao wa kisichana. Firaun alikuwa katika wenye kufanya ufisadi mkubwa katika ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba tutamuangamiza huu Firaun na hawa watu waliodhalilisha na kuwafanya wanyonge, hawa tutawafanya wakubwa, tutawafanya ndio viongozi katika ardhi, na tuwamakinishe hawa waliodhoofishwa na kufanya dhoofu na Firaun, hawa tutawafanya ndio viongozi watakaoongoza katika ardhi na tutawamakinisha katika ardhi. Wanuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, tutamuonesha Firaun na Haman na wanajeshi wao yale waliokuwa wakiogopa ya adhabu. Ndugu zangu Waislamu, visa vya mitume alivyovieleza Allah katika Qur'an vina ibar, vina mazingatio mengi na vina faida nyingi kwa Waislamu. Tusisome tu visa tukapita bila kupata ibra na mazingatio. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Visa vyao mitume vina mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, kwa watu wenye akili, si mazungumzo yaliyozuliwa tu. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni usadikisho wa vile vitabu vilivyokuwa kabla yake, wa tafsila kulli shay, na upambanuzi wa kila kitu, wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, na ni mwongozo na ni rahma kwa waumini. Kisa hiki Al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah ameelezea ibar, baadhi ya mazingatio yanayopatikana katika kisa hiki cha Nabii Musa alayhi salam na Firaun. Ameeleza ibar nyingi ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, akasema mwanzo wa ibar hizi, mazingatio haya ni kwamba Waislamu wanapopata ibtila, wanapoonjwa na maadui makafiri au wanafiki, wakajaribu kuwavamia Waislamu na wakajaribu kuwavamia na kuwadhalilisha Waislamu, Waislamu wanatakiwa wafanye subra, wafanye subra, wamuombe Allah azza wa jalla msaada na wapambane, wapigane jihadi, wasijilegeze wakashindwa bure bure, wapambane. Firaun aliahidi kwa Nabii Musa na kusema sanuqatilu abnaahum wa nastahyi nisaahum Wa inna fawqahum qahirun, tutawaua watoto wao wa kivulana na tutawaacha watoto wao kisichana, sisi ni wenye nguvu dhidi yao. Firaun anaahidi hivyo na kutoa vitisho vikubwa kwa Nabii Musa na wale wenye kumwamini. Nabii Musa alikabili vitisho hivyo kwa kuambia jamaa zake, qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillah yurithuha man yasha min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Nabii Musa akawaambia jamaa zake, ista'inu billahi wasbiru, mtakeni msaada Allah na subirini, mpambane. Innal arda lillah, ardhi hii ni ya Allah, yurithuha man yasha'u min ibadi, Allah anamrithisha ardhi hii anayemtaka katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mzuri ni wa wenye kumcha Allah. Taqwa, taqwa, taqwa ni kigezo kikubwa, ni sababu kubwa ya ushindi katika vita. Taqwa, kumcha Allah azza wa jalla. Wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mzuri ni wa wenye taqwa. Ndugu zangu Waislamu, Firaun baada ya kusikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha Nabii Musa alayhi salam na jamaa zake waliomwamini watoke katika nchi ya Misri, fauhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim wa azlafna thamma al-akharin wa auhayna wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin. Allah subhanahu wa ta'ala tukamwamrisha Musa na wale walio pamoja naye kwamba watoke pale Misri, apige bahari kwa fimbo yake. Faauhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahr, piga bahari kwa fimbo yako. Fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi al-azim, bahari ile ikaachiana, ikawa kila upande ni kama jabali, kila upande ni kama jabali, njia nyeupe wakapita Nabii Musa na jamaa zake. Fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi al-azim wa azlafna thamma al-akharin, kisha tukaweka karibu wale wengine, Firauna na jeshi lake tukaweka karibu. Nabii Musa na jamaa zake wakapita wote. Firauna naye na jeshi lake wanawafuata nyuma nyuma, mpaka jamaa wa Musa na alayhi salam wasema inna la mudrakun, sisi tutadikiwa hapa, watukamate huyo Firaun. Lakini Nabii Musa alayhi salam, quwwatul iman, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, Mola wangu yuko pamoja na mimi, atatuongoza njia ya kuokoka na huyu Firaun na jeshi lake. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Nabii Musa alayhi salam na jamaa zake, wakapita Firaun na jeshi lake, bahari ikajirudia kama ilivyokuwa, wakagharikishwa pale pale. Wa aghraqna thamma al-akharin inna fi dhalika la aya, katika hilo kuna aya, kuna miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabii Musa alayhi salam. Wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, Al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah katika kisa hiki na mazingatio yanayopatikana katika kisa hiki anasema batil vyovyote ilivyo, batil vyovyote itakavyokuwa batil, na nguvu zake na silaha zake na jeshi lake, batil haiwezi ikasimama mbele ya haki. Batil vyovyote ilivyo, hata watu wakipiga mbio kila siku mbio ya kuitetea batil, Hata watu wakisema katika mitandao kutetea batil, haiwezi ikasimama mbele ya haki. Haki itakuwa juu ya batil vyovyote ilivyo, hata wakiwa wengi, hata wakiwa na uwezo. Watu wa batil, watu wa batil ni wengi na wana uwezo na wana nguvu na wana silaha, lakini hawawezi wakapambana na haki. Haki itakuwa juu vyovyote ilivyo. Walidhalik hadha taghiya Firaun alikuwa na uwezo na nguvu na silaha na watu wengi na wanajeshi wengi, hivyo hivyo akagharikishwa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haki imekuwa mbele, haki iko juu kuliko batili ya Firaun, na batili ya yoyote haiwezi ikashinda haki. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Kwa hiyo batil vyovyote ilivyo itashindwa na haki vyovyote ilivyo. Batil ni batil, itabaki kuwa batil ila yaumil qiyama, haiwezi ikabadilika batil ikawa ni haki, la hasha. Batil itabaki batil ila yaumil qiyama, vyovyote watakavyosema, vyovyote watakavyojidai, vyovyote watakavyotukana katika mitandao, batil itabaki ni batil ila yaumil qiyama, haki itakuwa ni juu. Ndugu zangu Waislamu, tukiachana na kisa hiki cha Firaun, tayari ameangamizwa. Tarehe hii ya Muharram 10, Ashura, pia ni siku ambayo aliuawa kinyama mjukuu wa Mtume Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Siku hii ya Ashura tarehe 10, lakini ni mwaka 61 wa Hijra, aliuawa kinyama Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashia Ar-Rafidha wanaomboleza tangu mwaka huo 61 min al-Hijra mpaka leo. Mashia wanafanya mambo ambayo sio ya Uislamu. Hakika wao sio Waislamu, wanafanya mambo ambayo sio ya Waislamu, mambo ya misiba ya kila mwaka na mambo ya kumbukumbu ya misiba sio ya Uislamu. Uislamu umeweka as-sabr wal-ihtisab, kusubiri na kutaraji thawabu kwa Allah. Pia Uislamu umeweka kukubali qadhaa ya Allah na kadari yake. Ikitokea kuna msiba, mtu amefiliwa, anatakiwa akabili msiba huo kwa sabr, awe na subra, atarajie thawabu kwa Allah, na pia aridhie qadha ya Allah na kadari yake. Mashia marafidha wako kinyume na Uislamu. Mashia wanaomboleza kila mwaka na kujikatakata na kujipiga piga yale yale mambo ya kijahilia. Yakulu sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wa aljahiliya, si katika sisi yule anayejipiga makofi akapasua nguo na akalingana ulingano wa kijahilia, sio katika sisi. Hivi ndivyo wanaofanya Rafidha. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba wamekufa watu bora zaidi kuliko Al-Hussein ibn Ali. Amekufa Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yuko hai, hajamfanyia maombolezo, hajamfanyia haul, hajamfanyia lolote baada ya kufariki. Alikuwa na sabr na ihtisab na kuridhia qadari ya Allah azza wa jalla. Baada ya kifo cha Mtume aliuawa Umar, akauawa Ali, akauawa Uthman, akauawa Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Masahaba hawakufanya haul, hawakufanya maombolezo, hawakufanya lolote, bali qabalu hadhihi almusiba bisabr walihtisab na kuridhia qadha ya Allah azza wa jalla na qadari. Hivi ndivyo vitakana kila Muislamu. Lakini wasio kwa Waislamu wanafanya mambo ambayo sio ya Waislamu ya kila mwaka kuomboleza.
Kila mwaka kujipiga piga na kujiuaua na kujichinja chinja Rafidha. Haya mambo sio ya Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Halafu wamekuja Sufia wanawaiga Rafidha, hauli ya kila mwaka. Min aina hadha? Wapi imekuwa ni hauli kila mwaka aliyekufa afanyiwe haul? Min aina lakum hadha? Mmepata wapi hili Sufia? Mmepata wapi jambo la haul? Mbona Mtume hakuwafanyia watoto wake? Mtume alifiliwa na watoto wake wote kabla ya katika uhai wake isipokuwa Fatima radhiallahu anha. Mbona hakufanya haul Mtume sallam? Mtume alifiliwa na ami yake, mbona hakumfanyia haul? Utruku hadhihi albid'a ayuha sufia, utrukuha, wacheni mambo ya bid'a, hayamo katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wanakabili misiba kwa sabr. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Jaza ya sabr, malipo ya sabr. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sufia wamezidisha, badala ya huzuni ni furaha. Sufia sasa wamezidisha, badala ya huzuni za kujipiga piga kama Rafidha, wao wanafurahika kila ikifika mwaka ule wa kifo cha yule aliyekufa, wanafurahika na zefe na madufu na kufurahi, wanafurahika. Ndugu zangu Waislamu, ma hadha, mambo gani wanayofanya haya? Mtu amekufa miaka kadhaa, mnamfurahikia kila mwaka na kucheka na kufurahika. Hauli hiyo min aina lakum hadha? Ndugu zangu Waislamu, tujifundisheni Uislamu, tufuate haki, tuachane na batil. Batil inabaki ni batil ila yaumi alqiyama, haki inabaki ni haki ila yaumi alqiyama, iko juu haki. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.